Bismillahi rahmani rahim. Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tulielezea umuhimu wa kusoma Qur'ani kwa pamoja. Tukasema wanaokusanyika kwa kusoma Qur'ani kwa pamoja wapata faida nne. Tulieleza faida moja, na hii ni kwa hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hawakusanyiki watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Tukaelezea kwa nini zungumzio nyumba ya Mwenyezi Mungu. Haimaanishi mkiwa nyumbani mtakuwa mumekaa baba na watoto wake awasikiliza Qur'ani au asikilizwa yeye, maana kuna mababa wengine watoto mahodari kusoma Qur'ani kushinda yeye baba. Kwa hiyo usione ukulivu kuona kwamba itakuwaje mimi mtoto wangu anisomeshe mimi Qur'ani. Ndio Mungu alivyopanga. Kwa hiyo wowote watakao kukusanyika sehemu yoyote, msikitini ni bora zaidi, lakini ni wewe ukieka nyumbani kwako, ukieka kazini kwako, kaeka sehemu ya hapa ni mahala pa kusoma Qur'ani, tabarikiwa pia. Sio kila mmoja utengeza sehemu ya kwenda haja, lakini hii ni haja zaidi hii. Maskani ukajitolea hapa maskani, mtaani watakao kuja kusoma hizbu hapa, ukaweka na miswahafu. Kwa hiyo wale watu wanapokusanyika wakasoma Qur'ani hupata faida nne. Tulielezea faida ya kwanza, nazalat alaihim sakina, hupata utulivu, tukaisherehesha. Ya pili, waghashiyatuhumur rahma, huwafinika wao rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu huwasikitikia waja kama wale. Kwa nini wasikitikiwe? Kwa sababu wao wamejishughulisha na wamejishughulisha, ikalazimu wapate rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kujua huwa kuna mambo kadhaa wa kadhaa ilikuwa yakufikie, lakini kwa ajili ya ile Qur'ani Mungu akakusikitikia isikufikie, au akakufanyia upole kwa ajili ya ile Qur'ani. Wa ghashiyatuhumur rahma, na huwafinika wao rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma ya Mwenyezi Mungu humpata kila ule anayetaaradhi ile rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imeenea kila kitu, lakini fasaaktubuha, hii rehma nitawaandikia watu fulani. Sikuwa rehma ya Mwenyezi Mungu kuna mtu haiwezi kumfikia, ni yeye huwa hakuweza kuitaaradhi ile rehma. Ni kama mfano jua laenea kila mahala, lakini wewe usiingie sehemu kama hii ukasema mbona hapa hakuna jua. Ni wewe umekaa sehemu ambayo kwamba jua hutaki likufikie, lakini ukikaa sehemu ambayo kwamba jua wataka likufikie, litakufikia, hakuna budi. Ndio rehma Mwenyezi Mungu, na rehma Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mfano wa jua. Hakuna atakaye kutoka kwenye jua aseme mimi jua haliwezi kunipata, lazima litakupata, ila uwe una kinun, stara ya kuweza kujizuilia na lile jua. Kwa hiyo na rehma Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuaiweka wewe tu sema mimi naitaka, utaipata. Sasa moja katika sababu ya kuweza kupata rehma ya Mwenyezi Mungu ni kukusanyika kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani khalas, automatically huna haja kumwomba Mwenyezi Mungu ni rahamu, Mwenyezi Mungu naomba rehma yako, Mwenyezi Mungu naomba sikitiko lako, automatically khalas, wa ghashiyatuhumur rahma. Kisha wahafathumul malaika, na malaika wawazunguka nyinyi. Huwa wanaokaa na nyinyi ni malaika, mwazungukwa na malaika tofauti tofauti. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna lillahi malaikatun sayyahun, Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba wao ni maturist, huzunguka ulimwenguni. Kazi yao yabtaghuna hilaqu dhikr, wao watafuta ile mikusanyiko ya elimu. Wakishakuona sehemu kuna elimu yatolewa, Huo huambizana, halumu ila bughyatikum, njooni kile mkitafutacho hichi hapa. Si nyinyi mmetoka huko mwazunguka mwatafuta sehemu gani kuna mahala kwatolewa elimu, mahala gani kwa soma Qurani? Halumu ila bughyatikum. Wakakaa, walipokaa baadaye warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaulize mwatoka wapi, na yeye ajua watokapo, lakini ataka kuwasikiliza wao watazungumza nini. Waambie tutoka mahala fulani, tumewakuta watu fulani, wasikiliza Qur'ani, wasoma Qur'ani, wasomeshana Qur'ani, waelezana Qur'ani. Ndio elimu. Elimu yoyote isokuwa mambauhu ni kutoka kwenye Qur'ani huwa haitwi ni elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaulize wana maombi gani wao, waambie ya Rabbi, wakuomba wewe pepo. Waseme washaiona hiyo pepo yangu? Sema bado hawajaiona. Aambie je, lao wangeiona? Wangaambia ya Rabbi, lakanu laha ashadda ishtiyaqan, wangekuwa waitamani zaidi. Wao huiomba pepo na wao hawaijui. Wangeijua ya Rabbi, wangekuwa saa zote hawana kazi nyingine ila kuomba pepo. Ukawauliza wajilinda na nini? Sema wajilinda na moto wako, jilinda na adhabu yako. Sema fahal raauha, washauona huo moto? Wakasema la, hawajauona. Mwenyezi Mungu aulize, je, wangeuona huo moto wangu? Wasema wangekuwa wangejilinda nao zaidi ya namna wanavyojilinda, sababu wao wajilinda hawaujui, wao wameona moto wa duniani tu, na pengine wengine hata hawajawahi hata kuona una moto wa duniani, wameona moto wa jikoni tu. Lakini kuna wengine wamejaliwa wakaona sehemu imelepuliwa mvipi, petrol station imewaka ni vipi, jumba limeshika moto ni vipi. Kama sisi tuliwahi kuona moto wa Lamu, jumba zaidi ya 300 kuwaka moto, uona mpaka umeshikana na mbingu. Maona huu moto wa duniani ni hivi, waambiwa hunu ni moto mdogo, huu si chochote. Huo moto huo angekuwa zaidi wakiukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, ushhidukum ya malaikati anni ghafartu lahum, na washuhudiza nyinyi malaika wangu hao watu walokaa wafundishana elimu ambao nyinyi mmekwenda mkawashuhudia, nishawasamehe. Sikiza te, sikiza. Malaika mmoja aseme ya Rabbi, lakini kuna mwingine hakwenda kwa ajili ya elimu, ameenda ana haja ya mtu uko pale darasani. Yeye si lengo lake kwenda kusoma Qur'ani wala kusikiza Qur'ani, yeye amekwenda msubiri mtu amalize, ana haja naye. Akamwambia na yeye pia nimemsamehe. Ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, anaokaa na wao pia na yeye mimi humtia katika wao, hawi mbaya. Maadamu amekaa na wazuri, na yeye yale mazuri pia atayapata. Angalia faida ya kwenda sehemu nzuri, angalia faida ya kukaa na wazuri, angalia faida ya kutangamana katika mtangamano mzuri. Najichukulie kinyume. Kuna watu kila mahala ataka kwenda, mimi naenda mitingini nitakujua tu kutasemwa nini, ujue na madhambi yafanyikao pale, na wewe pia umo umeingia. Mimi sikwenda kuwasapoti, mimi nimekwenda tu bana, hata mimi siko na wao, hata mimi si chama chao. Ulaika qaumun, yule hakwenda kwa ajili ya mema, lakini amekwenda mahala ni pema, akatiwa kwenye wema. Na wewe tahadhari kwenda sehemu sema mimi nitakusubiri basi. Umekwenda mahala jamaa waketizie maskani, hufanya ya kufanya, useme usikae bwana, nilikuwa na haja na wewe, asubiri kidogo, mwambie basi nitarudi baadaye. Usikae, yawafikiao wale na wewe yatakufikia. Waswahili hukwambia mwenye kufuatana na mvuvi. Hiyo ukikaa sehemu nzuri, angalia wewe, usiseme mimi sijui kusoma, sifahamu chochote hiyo Qur'ani. Nenda upate ule msamaha watakao kupata wenzako. Wale wanaokaa kusoma Qur'ani wapata msamaha, na ule msamaha husambazwa hata kwa wale wasokuja kusoma Qur'ani, lakini wako sehemu hiyo na wao huwapata. Ni faida hii, si faida? Kwa hiyo mwanzo sakina, kisha upata rahma, kisha wakafinikwa na malaika insha Allahu taala. Bado la mwisho, na hilo nalo ndio kubwa zaidi, insha Allah tutalielezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.